Ehe.
Lakini sasa nimekaa nikimpigia simu anasema anarudi anarudi na akuji. Sasa sijui shida iko wapi?
Mwaka moja hajarudi.
Ya.
Ukimpigia anasema anarudi anarudi, lakini hajaweza kurudi.
Ya.
Na umeongea na huyo kazini yake kumuuliza ni kwa nini huyu mke wako hataki kurudi?
Yeye ananiambia tu wako tu naye vizuri na mimi nashuku ni kama labda alimtafutia kazi huko anafanya.
Huenda alimtafutia kazi,
Ya.
si kwamba amepata mtu mwingine hapa Nairobi.
Sijajua, sina uhakika na hiyo.
Hauna uhakika,
Ya.
haujafanya investigation yoyote.
Sasa ndio mimi niko mbali na yeye, niko Mumias. Sasa sina uwezo wa kufanya nini.
Lakini unasema haukumkosea popote,
Ah, sikumkosea yako popote.
ulikuwa unashughulikia mahitaji nyumbani kama vile inatakikana. Na watoto, mko na watoto?
Mimi niko na watoto wawili, mmoja ni wangu mwenye nilizaa kando, lakini hata mdogo ndio mimi nilizaa na yeye.
Alienda na mtoto,
Mtoto alipeleka kwa nyanya yake huko.
mtoto alipelekwa kwa nyanyake.
Aenda kwa mama yake.
Simon, huoni kwamba kuna kitu hapo? Huenda huyu mke ama huyu mke wako ni kama aliamua tu kutoka kwa hii ndoa bila kuleta vurugu.
Hata mimi kitu hiyo, lakini sasa sina uhakika na yeye.
Hauna hakika, kwa sababu naona hata umri wake nikilinganisha na umri wako, wewe uko na miaka 45, yeye ana miaka 27, 24, 24, na unasema mmeoana kwa miaka 7.
Ya. Ya.
Kwa hivyo inamaanisha ulimuoa akiwa na miaka 16.
Nilimpatanga tu ilikuwa 2018. Yaani kwa bahati mbaya alikuwa bado anasoma, alikuwa form 3.
Akiwa shuleni, akiwa form 3.
Yeah.
Na unasema hiyo ni bahati mbaya, au unamaanisha nini na kusema bahati mbaya?
Hatukuwa anajua kwa shule, alikuwa ananidanganya, lakini kwa hata baada ya kuwa na ujauzito wa mtoto ndio akaniambianga alikuwanga shule.
Sasa bwana Simon Odera, unajua mimi okay, najua kwamba age is just a number, lakini mara nyingi hata naambia Ghost hapa, huwezi kuwa una miaka 45 umechukua msichana wa 16 years, Ama wakati huu ulikuwa na miaka ngapi?
Ilikuwa kitu around 19.
Au kuwa 19?
Nini?